Habari, naamini uko salama. Somo la leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuimba sauti yenye nguvu, sauti yenye ujazo. Kuna vitu viwili tunavizingatia katika somo hili. Kitu cha kwanza, pumzi. Na nimekuwa nikirudia mara kwa mara kwamba kama huna pumzi mwimbaji, kama huna pumzi utapata shida sana katika uimbaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni pumzi, na kitu cha pili katika somo hili huwe umejifunza lile somo la jinsi ya misuli ya tumbo, kukaza misuli ya tumbo. Kuna lile somo tulilokwisha jifunza kule nyuma, ya mazoezi ya kukaza misuli ya tumbo. Kwa hiyo ukipitia hilo somo inaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo jinsi ya kuimba sauti yenye nguvu, nitavuta pumzi, ile pumzi diaphragm ndio itakuwa inafanya kazi ya kutoa ile, ya kusukuma ile pumzi na kuijaza sauti ninapokuwa nikiimba. Nitakwenda peke yangu, nasikia kuitwa naye, kwa alama zake za misumari, nitamjua Mwokozi wangu. Hivyo ndivyo sauti yenye nguvu inavyosikika na ndivyo jinsi ya kuimba. Unakuwa na pumzi na unahakikisha ile pumzi inabeba yale maneno. Ukitumia bila kuwa na pumzi, sauti haiwezi kuwa na nguvu. Kwa hiyo sauti yako inatakiwa ibebwe na pumzi. Itakiwa ibebwe na pumzi. Ndio maana somo la pumzi usilikwepe. Fanya mazoezi ya pumzi, mazoezi sahihi ya pumzi. Nitakwenda peke yangu, nasikia kuitwa naye, kwa alama zake za misumari, nitamjua Mwokozi wangu. Sauti yenye nguvu. Asante kwa muda wako na Mungu akubariki.